SYV, Safari ya Vipofu.
Producer Nasri ni producer wa aina gani?
Producer Nasri mimi kiukweli nimemkubali kwa sababu anafanya kazi za uhakika na hana usumbufu wowote, na sidhani kama kuna msanii amewahi kumtenga, lakini kwangu mimi kibinafsi, yani ni producer ambaye anapenda ukaribu sana na msanii, ambapo unakosea anakuelekeza, yani ni producer simple yani. Yeah, hivyo yani.
Pembeni yako kuna brother hapo. Nataka unaweza ukatuambia kwamba ni mtu wa aina gani kwako?
Huyu mimi pembeni yangu, huyu ndio meneja wangu mkuu na ndio yupo hapa kunisimamia.
Okay. Inakuwaje brother?
Mambo vipi?
Fresh kama kaa?
Kama kawa.
Brother, naona umetupia kitu cha miwani, kitu cha buti kubwa sana. Unaweza ukatuambia bei gani kidogo? Buti.
Hili buti ni shilingi 180,000.
Ehe.
Yeah.
Na miwani hayo?
Miwani ni dola 320.
Dola 320 kwa bei ya sisi wa Tanzania ambao hatuelewi maana ya dola ni bei gani?
320 ni kama 700,000 hivi.
Miwani ya 700,000.
Yeah.
Sana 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 big brother, lakini pia sana big brother, lakini pia cheni vipi hiyo?
Cheni sio bei ghali sana.
Okay.
Yeah, ni kama 150,000.
Okay. Kwa ambao hamjui, Y Junior ambaye ni bosi ambaye anamiliki baadhi ya wasanii wengi sana katika industry ya sanaa, lakini pia katika Chunya mjini ni mtu ambaye wanajivunia wengi sana wanachunya kwa sababu tayari ni mtu ambaye amekuwa akisupport sana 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 vipaji. Kwanza hebu tuambie wewe una jumla wasanii wangapi ambao unawamiliki?
Jumla ya wasanii waimbaji ni 15, namiliki madensa wa kike wanne na mastage show wa kiume ni wanne. Jumla hapo wanapatikana kama watu 24, 24. Lakini pia kuna producer, kuna director na ma DJ, waigizaji.
Kuna waigizaji pia sawa.
Sawa, wengine
Ana vitu vingi mpaka vingine nasahau.
Mzee.
na vitu vingi
Timu nzima, yani timu nzima kiujumla unamiliki watu wangapi labda?
50.
Okay. Hakika huyu ndo yani inaonekana baada ya Said Fella sasa kapatikana mwingine Y Junior boss kutoka Machunya mjini ambaye anamiliki wasanii zaidi ya 50. Hiyo ni kwa haraka haraka ametaja, lakini bado hajakamilisha idadi. Hawezi jua, huenda ikazidi hapo. Ni ugumu gani ambao unaupata, yani ni ugumu gani unaupata baada ya kuwa manage wasanii hao wote?
Kiukweli ugumu upo kwa sababu kuwaongoza watu wengi ni kazi ngumu sana. Kuna watu wengine tunafikia hatua mpaka tunakorofishana, lakini kwa sababu tunahitaji wasanii, inabidi tukuwavumilia tu.
Okay. Kikweli ni moja kati ya bosi ambao unatakiwa upewe pongezi ya hali ya juu kabisa. Kwa sababu wasanii mameneja wengi sana wanakuaga wanadhamini msanii ambaye tayari wanajua ni tunda ambao tayari lishaiva, lakini wewe umejitoa kumsupport msanii na kusupport kipaji chake ambao ikiwa ni bado kabisa katika, yani ni bado unamtoa, unasema unamtoa porini unampeleka barabarani ili watazamaji wapate kumuona. Kikweli ni support na ni kitu kikubwa ambacho utakuwa ni mfano wa kwanza kwa Tanzania sijui kusikia msanii manager ambaye anamiliki wasanii 50 alafu wote ni underground ambao hawajafanya vizuri. Awali kabisa mmiliki wa GM Records, lakini pia tunaingia kwa kipaji kingine tena humu ndani. Kitu ambacho hujakijua kutoka GM Records ni kwamba ni entertainment iliyojikamilisha kwenye kila sekta na kila idara. Hapa tunakutana na mtaalamu wa photography, wala wataalamu kwa ajili ya posters, lakini pia director kwa ajili ya kushoot video na mambo mengine na kadhalika.
Mimi jina naitwa Herman aka HM.
Herman HM.
Yeah.
Nini maana HM ndo Herman eh?
Herman Media.
Okay. Shughuli yako wewe hasa kubwa unayoipenda kati ya udirector, kushoot yeye pamoja na hizi photography kuedit, ni kipi ambacho unakiona wewe ni rahisi?
Vyote mimi naona ni rahisi, ndio maana navifanya.
Vyote kwako ni rahisi.
Vyote ni rahisi.
Changamoto gani ambayo ushawahi kuikuta kwenye kushuti video hadi ukatamani kwamba sasa uzile utumie muda wako kwenda kufanya vitu vingine?
Uzembe wa wasanii wenyewe muda wa location.
Muda Y Junior Bosi, unamzungumzia yani neno moja kwake ni lolote lile, sema chochote kuhusiana na Y Junior.
Yeah. Y Junior mimi ninavyomuona kama mimi, namuona kama bosi wangu, mtu ambaye niko karibu naye, ananisaidia vitu vingi, tuna share idea, pale ninapokwama ananisaidia, naye pale anapokwama na share idea, yani hivyo kuhusu entertainment lakini.
Aha.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.